Known by themselves, like Mr. Speaker, like Gachagua. Mr. Speaker, I'm not afraid to say so in that Gachagua anadanganya president, but yeye ndiye anataka kutoa president. Wacha tufanye hivi, Mr. Speaker. By the time Mwai Kibaki alikuwa president, government alikuwa ameenda kombokombo na Mwai Kibaki, akaitana Raila. Mwai Kibaki akaitana Raila. Mr. Speaker, tukirudi kwa Uhuru Kenyatta, hata Uhuru Kenyatta 2017 alikuwa anataka kukonda, hadi alikuwa anataka kufa kwa city za government. By the time waliweka handshake na Raila Amolo Odinga 2018, ameanza kumea tumbo. Mr. Speaker, kwa sasa hivi nataka kusema hivi, hii plan ni ya Mount Kenya kutoa Ruto. By the time vitu zote maisha hata ilikuwa ngumu, by the time watu wa Kikuyu walikuwa kwa government, and by that time hawako wanatoa kitu, hawako wanaongea. Sasa watu wa Mount Kenya wanaongea sababu watu wenye sio yao kabila yao wameingia kwa government. Of which the tribalism, Mr. Speaker, vile huyu kama Gachagua alikuwa anataka Mr. President, Mr. Speaker, tribalism yenye hao watu wanataka ama wanaleta kwa nchi haitawezekana. Nilikuwa naomba Mr. President, tafadhali Mr. President, sikiza wananchi na wale wa Gen Z vile ulianza kuwasikiza, usikiza vizuri, shikana na Raila Amolo Odinga because huyo bro, situlie, sikiza Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker, sababu huyo ndio mtu mwenye kama government inaenda kombo, wanaitwa wanatengeneza government inaenda sawa. Mr. Speaker, watu wa Gen Z kwa sasa hivi mimi natangaza ama nasema naomba Gen Z, tafadhali mkomeshe hizo maandamano zenu, at least muache, at least mupeane government nafasi ya kufanya. Nilikuwa natamani Mr. Speaker, Gen Z nasema vizuri, sababu maisha imekuwa ngumu kwa kila mtu. Ukienda tao pale unapata kama wanabiashara wamefunga biashara, shule zimefunguliwa. Mr. Speaker, well, Mr. Speaker, ningeomba hivi watu wa Gen Z wapeane duration kama ni 1 to 2 weeks, wapeane president nafasi wafanye kazi yao vile alianza kufanya hivyo vile, kama imeshindikana ndio watu warudi tena kwa street, sio street kwa kila saa ama kwa kila wiki. Mr. Speaker, thank you. I'm blessed my case.